Kwa kuendelea kutenga fedha kwa ajili ya kusambaza umeme katika vijiji vyote vya nchi yetu. Na kwenye mwaka unaoelekea kuisha, serikali imetenga bilioni 423 bilioni kwa ajili ya kupeleka umeme kwenye vijiji vyote vinavyoendelea. Lakini kwa mwaka wa fedha tumetenga kila mkoa pia kuhakikisha miundombinu ya umeme katika kila mkoa inakaa sawa. Napo tumetenga shilingi bilioni 2.5 kila mkoa. Na katika mkoa wa Lindi tumetenga bilioni 2.57 kwa ajili ya kuimarisha miundombinu ya umeme katika mkoa mzima. Sasa mwaka jana Lindi pamoja na Mtwara ilikuwa inapata umeme kutoka Mtwara pamoja na Somanga Fungu. Lakini kwa muda wa miezi miwili iliyopita tumerekebisha, tumeondoa masuala mengine ya wilaya Masasi kutoka Mtwara, tumepunguza mzigo katika mikoa ya Mtwara pamoja na Lindi. Kwa mkoa wa Lindi pamoja na Mtwara kwa sasa hazitaki kuwa na shida kabisa, kwa sababu Masasi, Tunduru pamoja na Nanyumbu tumeunga umeme kwenye gridi ya taifa kupitia mradi wa Makambako Songea kule Tunduru. Kwa hiyo mkoa wa Mtwara pamoja na Lindi kwa ujumla wake havitakiwi kuwa na tatizo la umeme. Hata hivyo, katika mwezi uliopita kulikuwa na shida sana ya mvua kubwa kunyesha baadhi ya maeneo ya nchi yetu, na mkoa wa Lindi ulikumbwa pia na mvua kubwa sana. Kwa umeme umekuwa katika mara kwa mara kutokana na uharibifu wa miundombinu. Miundombinu mingi ilikuwa ni ya muda mrefu, mingine imeharibika, lakini imechukua hatua kwa kurekebisha nyaya pamoja na transformer kwenye mkoa mzima wa Lindi, na hasa kwa maeneo haya ya Ruangwa pamoja na Lindi vijijini. Na kwa maana hiyo ni matazamio yetu kwamba umeme utaimarika sana baada ya marekebisho hayo kukamilika. Tumejipa muda wa miezi 6 kumaliza matengenezo katika mkoa mzima wa Lindi. Kwa hivyo kuanzia leo ambao ni mwezi wa pili wa matengenezo, ni matumaini yetu ndani ya miezi 4 ijayo miundombinu katika mkoa wa Lindi na wilaya zake itaimarika sana. Kwa tuwape pole wananchi na tuombe radhi wananchi ambao walipata matatizo ya umeme kwa kipindi hiki, hasa kipindi cha mvua kubwa. Lakini niseme tu hatua kubwa ambayo tulifanya kuhakikisha Lindi inapata umeme wa uhakika ni kuunga na gridi ya taifa kupitia mradi wa Mtwara kuja Mahumbika ambao ulikamilika mwaka jana. Kwa hiyo matazamio yetu baada ya Mahumbika kukamilika na kutenga fedha shilingi bilioni 2.57 mwaka huu kwa ajili ya kurekebisha na kukarabati miundombinu katika mkoa wa Lindi ikiwemo transformer pamoja na nyaya na kurekebisha nguzo, tatizo la kukatika kwa umeme katika mkoa wa Lindi litakatika kabisa. Kwa tuwape tu matumaini wananchi wa Lindi wawekeze katika shughuli za kibiashara kwa sababu umeme utakuwa ni imara, lakini wawakaribishe wawekezaji wengine kwa ajili ya kuja kuwekeza Lindi kwa sababu umeme utakuwa ni wa uhakika zaidi. Kwa hiyo kutakuwa hakuna shida ya changamoto kubwa ya umeme katika mkoa wa Lindi. La pili, nitoe maagizo kwa mameneja wa mkoa, kanda pamoja na wakandarasi kuchukua hatua kila panapotokea na hitilafu kwa kutoa taarifa kwa wananchi na kufanya marekebisho ndani ya muda mfupi na kurejesha huduma ya umeme kwa wananchi ili wananchi waendelee kufanya shughuli zao kama kawaida. Kwa hiyo kero ya kukatika kwa umeme sio kwamba umeme hautoshi. Umeme unatosha, ulichangiwa na hitilafu ya miundombinu ambayo kwa kiasi kikubwa katika mwezi uliopita ilichangiwa kwa kuwepo na mvua kubwa.
Nishati kwa maendeleo ya viwanda na ukuaji wa uchumi.
Hapa kazi tu.